Ndugu waandishi wa habari, utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara ya mwaka 2017-18 unatarajia kukusanya taarifa kutoka katika kaya binafsi zinazohusu kaya na wanakaya, uzazi na unyonyeshaji, elimu, afya, uraia, uhamiaji, ulemavu, bima, hali ya ajira, biashara na mapato ya kaya na makazi ya kaya. Taarifa zingine zitakazokusanywa ni pamoja na matumizi ya nishati, huduma za maji safi na maji taka, utalii wa ndani, uwekezaji wa kaya, matumizi ya kaya ya huduma ya fedha za kifedha, upatikanaji wa usalama wa chakula, matumizi, mazingira, umiliki wa vitambulisho mbalimbali, kilimo na mifugo. Matumizi ya muda kwa kila mwanakaya mwenye umri wa miaka 5 au zaidi. Mapato na matumizi ya kila kaya na mwanakaya mwenye umri wa miaka 5 au zaidi, pamoja na taarifa za umiliki wa mali kwa jinsia. Hapa unakuta kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza, matumizi ya muda. Nadhani sote tunafahamu sasa muda ni namna gani. Kwetu tunasema nimekuja kupoteza muda. Hii kitu haipo tena. Kwa hiyo nayo itapimwa. Lakini pia mapato na matumizi kwa umri miaka 5 au zaidi kwa kila mwanakaya. Na taarifa pia watataka umiliki wa mali kwa jinsia. Nadhani tukisema jinsia nadhani mnaelewa. Wito wangu kwanza kwa viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kijiji na vitongoji na mitaa ni kuwataka mtoe ushirikiano wa karibu kwa watafiti watakapokuwa wanafanya kazi zao za kukusanya takwimu na taarifa mbalimbali kutoka katika kaya zilizochaguliwa. Pili, kwa wananchi wote ambao kaya zao zimechaguliwa kushiriki katika utafiti huu kwa dhati kabisa kwa kuhakikisha kuwa wanatoa taarifa sahihi za kila mwanakaya. Na wasihi sana wananchi wote kutimiza wajibu wetu huu wa kushiriki katika tafiti hizi, kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa tumetoa mchango wetu katika kusaidia upangaji wa mipango ya maendeleo ya nchi yetu ambayo sisi ndio walengwa wakuu. Kama nilivyosema pale awali, naona tunasisitiza tena, tunatoa mchango katika kusaidia upangaji. Utafiti unasaidia katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Aidha, ningependa pia kutoa wito kwa vyombo vyetu vya habari kuendelea kuelimisha wananchi kuhusu utafiti huu na tafiti nyingine zinazofanyika nchini hivi sasa ili tuweze kupata taarifa muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Mkoa wa Mwanza kuna kaya zipatazo 408 ambazo jumla zitahusika katika utafiti huu. Mpaka tunapozungumza sasa, jumla ya kaya 68 zimeshakamilisha mahojiano na kaya 30 zinaendelea na mahojiano, ambapo kufikia tarehe 28 mwezi wa pili jumla ya kaya 98 za mkoa wa Mwanza zitakuwa zimeshakamilisha mahojiano. Madhumuni makubwa ya utafiti huu itaisaidia serikali kupata takwimu sahihi zitakazotumika kwenye kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Lengo kubwa liko hapo. Ushiriki wa mtu kwenye kutoa takwimu zinazofanywa na serikali ni lazima, na sio tu lazima kutoa takwimu, ni lazima utoe takwimu zilizo sahihi, sio tu bora umetoa takwimu. Tunahitaji takwimu ambazo ni sahihi. Kutokutoa takwimu ni kosa kwa mujibu wa sheria ya takwimu, na adhabu yake unaweza ukafungwa jela aidha miaka sio chini ya miaka 3 na faini isiyopungua milioni 3.
Kwa hiyo mipango yoyote, sera zozote zinahitaji taarifa sahihi na za wakati ili zisaidie kujua uko wapi, unatoka wapi na unaenda wapi. Tunajua sasa hivi tunatekeleza mpango wa serikali wa miaka 5 ambao umeanzia 16 17 utaishia 21. Tuna dira ya taifa ile inaishia 2025. Tuna ile SDGs Hizi zote zinahitaji taarifa sahihi kujua serikali imefanikiwa wapi katika kuboresha hali na maisha ya watu. Kwa hiyo inahitaji taarifa. Unaona hizi sera za elimu bure, sera za program za TASAF zinatokana na taarifa zinazotokana na kwenye kaya. Ndio maana unaambiwa utoe taarifa sahihi. Ukitaka program mbalimbali serikali ijue hali yako ikoje, lazima utoe taarifa sahihi.
Utafiti huu ni wa saba kufanyika nchini toka tumepata uhuru, na utafiti wa mwisho kufanyika ulikuwa ni wa mwaka 2011 2012 ambao ulionyesha kwamba asilimia 28.2 ya Watanzania wanaishi chini ya mahitaji ya msingi. Na utafiti huu wa mwaka huu wa mwaka 2017 18 utafanyika kwenye maeneo yapatao 796 nchi nzima, yakiwemo haya ya meneja takwimu aliyoyataja 34. Kwa hiyo kitaifa tuna maeneo 796 na maeneo ya 796 kuna jumla ya kaya kitaifa 11,940 ndio ambazo utafiti unaendelea kwa sasa kwenye kaya 11,940.